Ajenda kuu ni kuweka tu mkutano mkubwa ambao unatakiwa kuja kuweka sawa tasnia yetu ya filamu, lakini pia naona pale mmeona, mmesikia watu wanaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fursa tasnia yetu ya filamu kwamba sasa tushindwe sisi, rais tumeshapata, kiongozi tunaye ambaye amejali tasnia yetu. Tulikuwa tunalalamika miaka yote kwamba hatuna watu wa watuoni, viongozi wa watuoni. Sasa mama ametushika mkono, tushindwe sisi. Kwa hiyo ni vitu vingi vinavyokuwa vinaongelewa hapo, ni kuhakikisha kwamba mikutano inakaa vizuri, viongozi wanachaguliwa vizuri na mambo mengine yote yanaenda sawa. Yes,
Mwenyekiti alizungumzia kuhusiana na katiba hapo ndani.
ndio.
Unafikiri labda kwa experience yako ya kwenye game muda wote huu, labda kipi kiongezwe katika katiba ili tasnia iwe imara zaidi?
Kwenye katiba kitachoenda kuongezwa kitakuwa ni taarifa tutatoa baadaye. Kama saizi wamechukua maoni, sasa maoni yanakubalika na kutokubalika. Kwa hiyo mchakato unavyoendelea, baadaye waandishi wa habari wote tutawafahamisha katiba yetu inasema hivyo, sababu sisi katiba yetu tutaiweka wazi, yani kila Mtanzania afahamu malengo yetu, tunataka nini, yani kila kitu kitakuwa wazi. Kwa sasa hivi bado iko tumeifichia kwanza, tuacha tuichanganue kwanza.
Sawa, kiujumla hizi safari ambazo mama amezisema, wewe kama mkongwe, zinakwenda kutengeneza picha gani katika industry?
Ndio hizi safari hatuendi kutembea, hizi safari hatuendi kutembea, hizi safari tunakwenda kujifunza, hizi safari tunaenda kupewa connection, kukutana na maproducer, kukutana na wasanii wenzetu wakubwa walioendelea, kukutana na watu ambao wanatunga story vizuri, yani tasnia nzima tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo tunapoenda, wenzetu wanaopata nafasi ya kutuwakilisha kwenda kwenye hizo nchi watatuletea yaliyo mazuri, kwa sababu sasa hivi juzi nimemsikia Lamata anazungumza kabisa, anasema kwamba tayari connection ya maproducer wa Korea wameshakubali kufanya kazi na sisi. Hiyo ni connection kubwa sana. Sisi tusipewe hela. Sisi tunaweza kujipambania wenyewe. Sisi tupewe hizo connection tu za kukutana na watu wakubwa ambao wameshatupita kwenye tasnia yetu ya filamu.
Sawa, sasa hivi game inaonekana kama limehamia kwenye mfumo wa hizi tamthilia, na inavyoonekana waandaji wa tamthilia wanaochipukia hawapei nafasi kama wakubwa.
Ndio.
Inaonekana pia wanaingia kwenye hasara, wanakaa wanatengeneza filamu lakini wakizipeleka sokoni hawapei kipaumbele. Katika kujenga sasa tasnia kwa ujumla, wewe kama mkongwe hapa pia unasemaje?
Labda nikupe tu dondoo ndogo. Si kwamba hawapewi nafasi. Inawezekana, unajua TV station ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo wanapokuwa na wanapohitaji series kutoka kwa watu, wanahitaji vitu ambavyo wanaamini kabisa kibiashara kwa hawatapata hasara. Hakuna mtu anaendesha kampuni au anaendesha chochote kwa hasara. Kwa hiyo ukiona kazi yako imekataliwa, ina maana hujafudhu kuweza kuonyesha uwezo wa kazi yako kwenye biashara. Kwa hiyo mimi ni washauri wale wote ambao mnatengeneza series, wale wote ambao mnataka kuonyesha kazi zenu, jitahidini sana, tengenezeni kwa mawazo yenu, lakini ni washauri sana, watafuteni watu waliowatangulia. Sisi tupo, tutawashauri nini kinahitajika kwenye hizo TV station. Kwa hiyo tutawashauri ili wasipate hasara, wakutane na sisi, tuwape nafasi, njoo tuwashauri nini wafanye ili kazi zao zisikataliwe, kwa sababu huko wanapopeleka ni masuala ya kibiashara. Ukifanya kitu kibovu hakuna mtu atakayechukua. Kwa lazima wazingatie hayo.
Kwa uhai wa chama, mikutano kama hii ina faida gani kwenye industry?
Tunawekana sawa. Tusiposemana kwenye vyama, tusiposemana kwenye vikao kama hivi, hatuwezi kusonga mbele. Mikutano kama hii inatakiwa iwe mara kwa mara ili panapo makosa tuweze kujirekebisha, tuweze kusonga mbele.
Okay, sasa hivi tamthilia zimeteka sana soko tofauti na zile album pengine kurekodi filamu za kawaida zile ambazo DVD tuseme.
Ndio, ndio. DVD tuseme. Yes.
Pengine sasa kipi kina faida zaidi pengine kwa labda kipi, yani kipi ni bora kwenye
Labda nichukue nafasi, nilikuwa sitaki kuyazungumza hayo, labda nichukue nafasi ya kusema kwamba vyote ni bora na vyote wasanii wanahitaji fedha. Japo sio mkutano wangu rasmi, ameniomba tuzungumze, lakini labda nigusie pia hiyo fursa ya watengeneza film wakae mkao wa kula. Very soon nitawapa niseme nini? Nitawapa fursa au niseme nitawapa nafasi ya kuonyesha hizo kazi zao. Yaani mimi kama Cheni. Kwa hiyo watakuwa hawana tena pa kusema kwamba wakimbilie sijui wapeleke Azam, sijui wapeleke DSTV. Mimi kama Cheni nitawaambia namna ambavyo watauza kazi zao. Na kule ambapo filamu zinakataliwa, Kwangu mimi nitakuwa nazichukua, afu nitawaelekeza nini cha kufanya ili kila mtengeneza filamu aweze kufaidika na filamu yake. Kwa hiyo hii nafasi ya kusema kwamba filamu zimekufa, mimi nasema hazijafa kwa sababu tu nafasi ya kuonyeshwa hakuna. TV zinazopokea hizi kazi ziko mbili, DSTV na Azam. Sasa lazima tuongeze fursa ya kuonekana, watu wapate nafasi, kazi zao zipokelewe. Sasa mimi nitakuja kuwaelekeza wapi pa kupeleka. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na changamoto wapi wanataka kupeleka kazi zao, mimi nitawaelekeza wapi pa kupeleka kazi zao ili waweze kufanikiwa wanachokihitaji. Very soon na nitawaita.
Dokta, la kumalizia, kwa kuwa uko hapo, labda kama kutakuwa swali lingine sawa. Nje ya hiki unachokifanya pia ni MC. Tunaweza tukasema hii ni package ya sanaa ambayo umebarikiwa.
Yes. Ndio.
Kuna kipindi ulikuwa unasema kuna pini mnapigana ma MC wakubwa wakubwa kwenye kazi, kwa ukasema umerogwa kuna muda fulani.
Sijauliwa swali lako, umerudia?
Ile kauli yako uliyosema kwamba kuna pini ma MC wanapigana kwenye kazi, ukasema kwamba kuna mtu ulisema pia umerogwa. Tuambie.
Labda nitafsiriwa vibaya. Nasema pini zinawezekana zikawepo kwenye biashara yoyote, kwenye kazi zozote pini zinakuwepo. Lakini nikwambie tu sijarogwa. Sijarogwa na anafanya vizuri na anaamini kabisa katika ma MC wanaofanya vizuri Tanzania. Basi ikitokea tatu bora basi na mimi nimo. Yaani sio kama najisifia, lakini hiyo ndio ilivyo yani. Katika ma MC ambao wanafanya vizuri Tanzania basi tatu bora na mimi nimo. Siwezi kusema wa kwanza au wa pili, lakini tatu bora nimo. Yes.
Sawa, unaweza kutuambia kidogo ile tukio lilofanya ukapotea mpaka kwenye ukumbi?
Vitu ni vya kawaida kwa sababu kupotea kwenye ukumbi si inawezekana hata wewe wakati unakuja hapa inawezekana pia ukawa unauliza ukumbi uko sehemu nani, eneo la mkutano sehemu gani, ukapotea pia, baada ya kupita njia hii ukaambia bana njia hii siku hizi haitumii, pitia huku. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu mzee.
Kwa ilikuwa sio kurogwa, ni vitu vya kawaida.
Ni bahati mbaya tu. Yes.
Dr. Chen, nataka nifahamu kuhusiana na kazi ya uigizaji.
Yes brother. Ndio.
Watu wanasema kwamba hakuna mtu ambaye amejiajiri moja kwa moja akasema ndo kazi yangu hii na inamuingizia kipato tofauti na kazi zingine. Kwa hiyo tuseme kazi ya uigizaji ni kazi ya ziada au ni kazi kamili?
Mimi naamini kama kazi kama kazi zingine. Kwa sababu kama unaifanya na kuingizia kipato ni kazi kama kazi zingine. Na kwa nini kama kazi zingine? Sio wote wanaomaliza chuo wanaweza kuajiriwa sehemu. Yaani kwa mfano umesomea labda udaktari. Mpaka itoke posti za kuajiriwa madaktari. Sasa zingine huko mtaani huwezi kusema kwa sababu huko mtaani sio kazi. Kwa mimi naamini kabisa uigizaji ni kazi kama kazi zingine. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameona kwamba hii ni ajira, lazima tuinyanyue. Tunainyanyua kwenye staili gani? Sisi ombi letu siku zote tunasema sisi hatuhitaji fedha, sisi tunahitaji mipango. Basi na mipango tayari mama ameshaanza kutusogezea. Sikilizeni sasa majibu. Hapa leo mnavyoniona sina mabouncer wanaotembea nao, lakini I think baada ya mwaka mmoja au miezi 6 mbele mtaona tu balaa langu, yani kama wengine, kama waigizaji wengine kwamba wanatembea na mabouncer pembeni. Na mimi nitaingia huko kwa sababu naamini hizi fursa anazotuletea mama ni fedha kabisa kwetu.
Mabausa na maana gani sasa?
Wanilinde kwa sababu nitakuwa na fedha nyingi. Wanilinde. Ili uwe na mabouncer kwa sababu una pesa. Kwa kutokana na hizi fursa ambazo anatuletea mama, lazima nitaweka mabouncer kwa sababu nitakuwa na fedha ya kutosha kabisa.
Lakini sasa dokta, huoni kwamba utakuwa unampinga Nay wa Mitego? Nay wa Mitego anasema wasanii wa Bongo Movie kutembea na mabouncer ni utoto wa kijinga.
Yes. Kwa sababu hatukuwa na fedha. Lakini sasa hivi kutokana na hii fursa lazima niwe na bouncer kwa sababu asiwezi kumzungumzia, lakini nazungumzia kwamba fursa hizi za mama lazima kuwa na mabouncer, lazima, kwa sababu fedha nitakuwa nayo, lazima nilindwe.
Kwa hiyo unamwambiaje Nay wa Mitego?
Yes.
Bongo Movie wamekuwa wakilalamikiwa kwamba wanaonyesha sana yale ambayo sio maadili ya Kitanzania, na bila shaka leo mlikuwa mnapitia kanuni kuzirekebisha ili kuwepo na adhabu ambazo zinawatisha watu na kuwepo na maadili ambayo yanakuwa sawa sawa. Ni sehemu gani ambapo unahisi kulikuwa hakuna maadili sawa sawa,
Kiukweli sijajua, labda nifanye research kuanzia leo, kwa sababu kazi zetu sisi zinakaguliwa. Yaani mpaka kazi inaruka lazima ipitie bodi ya filamu, lazima ipitie COSOTA. Sasa hizi ambazo zinaruka hazina maadili, sijui zinapitia wapi. Hilo ni swali ambalo na mimi nitajiuliza, sijawahi kuona.
lakini ushawahi kuziona?
Ndio maana wewe umezungumzia, ndio maana nasema kwamba kazi zetu sisi huwa zinakaguliwa. Sasa wakaguzi, ukiona kazi mpaka imeruka, swala sio kwangu mimi sasa, itabidi tuwafuate bodi ya filamu na tuwafuate COSOTA. Bodi ya filamu kwa nini wameruhusu hii kazi iruke? Kwa sababu unarushaje kazi ambayo inavunja maadili?
Kwenye wasanii watano wa filamu nchini, pengine wewe unaweza kuwepo kwa miongoni mwa wasanii ambao wamedumu ama wamekaa kwenye ndoa muda mrefu na hawana skendo sana za Kuwa na wanawake pembeni kama wasanii wengine, na wasanii wengi tumezoea kuona mtu akishakuwa msanii basi kuoa unakuta na ana umri mkubwa lakini hajaoa.
Yes.
Wewe utofauti kwako ilikuwaje?
Sasa hii ni binafsi, yani unajua swala la kuoa kutokuoa ni swala la mtu binafsi. Unajua sio tu wasanii ambao wamechelewa kuoa au wasanii ndio ambao wanawahi kuoa. Hata wewe nikikuuliza hapa sasa hivi una mke? Bado, si bado bado. Lakini kuna baadhi ya waandishi hapa wanawake. Kwa swala la kuoa ni maamuzi ya mtu kwamba sasa hivi nioe, sasa hivi ni bado sijaoa, labda bado nipo. Kwa mimi kwangu niliona kuoa mapema ni nzuri zaidi. Hata hivyo nilichelewa kwa sababu mpaka sasa hivi niko na miaka karibuni 50, lakini kwenye ndoa na miaka 18. Sasa uone kama nimechelewa pia. Kwa hiyo tusichelewe kuoa vijana. Maana sijui sema vijana wenzangu. Kwa nyinyi vijana wenzangu hapana. Tusichelewe kuoa. Yaani hilo ndio jambo la kusema.